Okay everybody, karibu tena siku hii ya leo, siku nzuri kabisa. E bwana, tunatambua kitu ambacho kilitokea kati ya Harmonize na wasanii wengine, lakini pia tunatambua ushindani uliopo kwa sasa kati ya Jux na Diamond Platnumz, kisha Marioo na Alikiba. Lakini bwana, Harmonize hakuonyesha upinzani wowote katika mwaka huu, au naweza nikasema katika miezi ya hivi karibuni. Harmonize bwana, alichokifanya yeye kwa sasa amewachukua Jux na Marioo, yani anamaanisha wale wasanii wadogo kwa wale, amewachukua wote, ameenda kula nao bata. Lakini pia imeleta gumzo sana baada ya kufanya yote hayo, imeleta gumzo mtandaoni, kwa nini afanye kitu kama hicho? Lakini Harmonize baada ya kuhojiwa hakutoa majibu yaliyo sahihi. Lakini je, wewe unadhani ni kitu gani Harmonize ambacho ameplani kukifanya? Maana amesema atakuja na spidi ambayo itawafungisha midomo watu wote. Lakini pia ni kitu gani ambacho wewe una komenti kwamba Harmonize ana kitu gani ambacho anataka kupitia kwetu? Yes, na baada ya hayo yote Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram ukitembelea, kuna vitu ambavyo amevishare kule na ameviandika kuhusiana na collab ambayo anaileta, lakini yeye amelenga masuala ya nchi. Je, wewe unasemaje kuhusiana na hilo? Na baada ya hapo bwana, kitu ambacho kimeendelea kutrend ni kwamba Harmonize anachokihitaji kwa sasa ni kufanya kolabo kubwa kubwa za nje na ndani ya nchi ambazo zitamtikisa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Hiyo ni kitu ambayo ameifanya ye mwenyewe kabisa Harmonize na kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa wale watembeleaji wa Instagram na wenye akaunti za Instagram, mnaweza mkatembelea pale kwenye status kabla haijatoka muda huu, na utaona moja kwa moja kitu ambacho Harmonize amekifanya. Lakini pia nikusisitize uwe tu mmoja wetu na uwe pamoja nasi siku zote. Asanteni na niseme tu chao.